Sawa? Yes, hello ladies and gentlemen, welcome back. This is Edel 001 Television and MC Edel is here. Na leo niko sehemu za Ogembo ndani ya mji wa Kisii Town ambapo tunafanya launch ya Gents of Praise. Hivi majuzi kumetokea mushkili pale Pastor Omwoyo alifukuza watu ambao walikuwa wanaharibu dini na jinsi ya kufanya mambo pale kanisani. So nataka nichukue maoni ya wawili watatu tusikie msimamo wao namna gani. Vipi, happy Sabbath?
Happy day.
Uko mzima?
Mimi niko mzima.
Karibu sana.
Yeah.
Hebu ambie msikilizaji jina lako.
Kwa majina naitwa Kennedy Ondara.
Mhm.
Hapa ndio nyumbani, lakini nafanya kazi kule mjini Kisii.
Yeah. Mhm.
Yeah.
Sasa hivi majuzi kumekuwa na kile kisa cha harusi na pasta wetu wa kanisa Omwoyo.
Yeah.
Ulikiona na maoni yako ni vipi?
Maoni yangu kwanza ni kwamba ile ilikuwa ni sherehe tu.
Mhm.
Pastor angeichukulia kiasira namna ile na kufukuza watu.
Ehe.
Ile ni sherehe ambayo ingetumika kwa siku moja na maisha ya ndoa inaendelea.
Mhm.
Sasa watu walikuja kwa sherehe wakafurahia, wafurahie tu, lakini sasa pastor aliona kwamba mavazi ndio tabia ya watu na akawafukuza.
Mhm. Aha. Aha.
Aliharibu ndoa ya yule mjamaa sana. Kwangu naona kama haikuwa mzuri.
Ehe.
Licha kwamba tunahubiri juu ya tabia ya kila mtu, lakini tuelewe pia kwa kila sherehe watu wanakuja na mbinu zao.
Mhm. Naam. Naam.
Yeah. You cannot judge people kwa kupitia kwa mavazi yao.
So ehe. Kwa mavazi.
Yeah.
So ina maana pasta angetuliza tu, angelegeza msimamo kidogo.
Angetuliza hata angawaingiza kwa vestry, awaambie kwa hali vile mnavyokaa, mi naona haileti utukufu.
Ehe. Ehe. Naam.
Na next time ama mungeweza kupata nafasi mrekebishe kidogo, basi ingekuwa vizuri zaidi.
Mhm. Ingekuwa vizuri zaidi. So ina maana pasta aliwasukuma kwa kiwango fulani.
Pastor aliwasukuma na hata akaharibia mood ya ile harusi kabisa, aliwaharibia mood kabisa.
Eh.
Ile ilikuwa ni siku watu wametayarisha kwa muda mrefu wakuja kufanya sherehe, ni sherehe kuunganishwa kwa sherehe, alafu waende sasa waanze maisha yao ya ndoa.
Mhm. Naam. Yeah. Aha.
Wangekuwa charged baada ya ile sherehe, lakini kujaji watu kwa sababu ya mavazi yao was too extreme.
Aha. Ehe. Lakini huoni kwamba ni zaidi ya mavazi, kwa maanake alikuwa amesema jinsi amevaa nywele, wengine sio wa Adventista. Eh?
I heard kulikuwa na wengine ambao sio Waadventista, lakini mwenye harusi ndiye aliwaalika.
Mhm. Kweli.
So hata kwa mfano wetu peke yake ingevutia wale watu ambao sio Waadventista waingie kwa kanisa letu tu, lakini wakipata kwamba from the top wamekasirika, sasa watu wanaweza kuogopa.
Aha. Aha. Aha.
Na sio mara moja kwa kweli, mimi nimeona hata Kericho niliona wengine walifukuzwa, na ni watu wenye walitoka kwa idara nyingine wakakuja kushuhudia, lakini walifukuzwa, hawajui sheria za wanasabato.
Naam. Aha. Mhm. Naam.
So ange play at least cool.
Aha.
Yeah.
So kwa kiwango fulani naona ni kama pastor angelegeza
Pastor angelegeza kidogo tu,
sherehe ikamilike.
sherehe ikamilike kulingana na maoni yangu, lakini
Ehe, vizuri sana. Na hapa tumekuja ni kanisa la Ogembo, launch ya hawa vijana.
yeah.
Hawa vijana unahusiana aje na wao?
Hawa vijana kwanza niliwajua the year 2021.
Yes.
Kuna mwalimu mmoja alikuwa anafunza Elisa na Academy akaaga.
Mhm. Naam.
So walipoitwa kwenda kufanya kuwafariji kwa shule pale juu, ndio niliona for the first time wakiimba.
Kuwafariji. Aha. Naam. Aha.
Mimi ni mwanamuziki by the way.
Aha.
I have a higher diploma in music kutoka chuo cha Kenyatta.
Wow. Aha.
So nilionelea ni vema niwafike karibu, niwashike mkono.
Washike mkono.
Sasa penye nafanya katika idara ya magereza, mimi ni chief officer, chief inspector and justice officer.
Naam.
So niliwaita kwanza pale, unajua kama gereza la Kisii liko na wafungwa zaidi ya 1300.
Aha.
Nilifikiria kwamba kupitia kwa ule uimbaji, hao vijana wakiingia pale wataliwaza wale watu kupitia kwa uimbaji mzuri.
Aha. Naam. Kweli. Kweli.
So walipokuja wakaniambia shida zenye wako nazo. First thing nilifanya ni kuwanunulia hizo uniforms.
Aha.
Second ni kuwapatia pesa za kufanya mikakati hapa na pale, na mwisho ni kununua chakula ambayo inatumika siku ya leo wakati wa sherehe hii.
Naam. Yeah. Aha.
So ni vijana wengi wanasoma, wengi, the most of them are students, hawana pesa.
Naam. Aha. Kweli.
So wale wenye Mungu kidogo ametubariki, we can use our resources kusaidia hawa.
Aha. Sure. Sasa umewapangia nini hapa mbeleni?
By the way, I've made an application to the Commissioner General through the provincial boss, nikiomba kwamba kwa sababu hiyo team ni ya vijana na kuna vijana wengi sana ndani ya gereza.
Yes. Mhm. Aha.
If they see a timu ya vijana wadogo kama hawa wakimtumikia Mungu, they can use that talent kubadilisha mawazo ya wale wengi wenye wajue kwamba hata Sio kwa ujambazi, sio kwa ulevi, sio kwa raha.
Sure. Wafungwa. Aha.
You can serve God hata kupitia kwa music.
True.
Na wengi wanaweza kubadilika. So my aim ni kwamba commissioner akikubali, we can adopt this Gents Praise Choir kama part of the prisons ministry.
Team, eh? Wow, beautiful.
Ili tuwe tukienda to every other station within Kenya, tuone kwamba wamepeana message.
Na in that process of ya kuzunguka, is it possible that they can be receiving some token of appreciation?
We can arrange. In fact, I'm arranging to see the governor. Governor had given me an appointment, lakini ikawa amekuja kufungua municipality ya hapa.
Yeah, hii majuzi hapa.
So my aim ni kupata the directors wetu. Niwaambie hawa ni vijana wa shule, can we be able to support them in one way or the other? We have an organization, in fact a sacco ambao tuna support vijana ambao ni orphans. We can approach that organization inaitwa Magereza Sacco. Tuone kama hawa tukisha wa adopt naweza kupata wawili watatu, we can support.
Nice, nice. Basi kutoka kwetu Edel TV tunawatakia kila laheri, mipango yenu yote, shikilia hawa wangwana kabisa na injili isonge mbele.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Karibu sana.
Thank you so much.
Once again, we are joined by Pastor Joseph Ombaka. He's been our guest speaker for this day. And you can follow his sermon pale on YouTube. It was live, so you can get in touch of the message that he was sharing today. So Pastor Ombaka, uko namna gani?
I'm doing well, very well. We thank the Lord for this opportunity to share with you.
Yes. Karibu sana. Hebu vizuri sasa fanya introduction. Wacha tupate haya maji alafu tuendelee. Pastor, hebu fanya introduction yako vizuri kwa yule ambaye hajakutambua.
Well, thank you so much. My name is Pastor Joseph Mbaka. I serve the Seventh Adventist Church at Southeast Kenya Field, attached to Nyabisase Second School. That's my workstation. As regards to the controversial wedding that trended on social media, where Pastor Omwoyo is accused of having chased non-SDAs.
Niko sawa.
I think that is what you want me to comment on. Well, it is not very fair to comment when you don't have facts from both sides. I haven't listened to Pastor Omwoyo so that I can be able to get his side of the story. But I've seen a lot of criticism as to why he segregated the participants of that wedding in line of denominational affiliation. First and foremost, Christian weddings are conducted by the church that is hosting that function, and the officiating pastor has a role to play in upholding the standards of the church that he serves. So to some extent, Pastor Omwoyo's reactions were prompted probably by the kind of dressing and utterances and music that was regarded and below the standards of the Seventh-day Adventist Church. However, a lot of clarification has been done by the church in regard to the statements that was somehow misquoted. Pastor Omwoyo's reactions were not meant to chase away an Adventist. He only said that if you are not comfortable with the standards of this church, you can as well step aside and leave those who are comfortable with the standards of this church participate. That's my understanding of the statement. Yeah.
So in short, from your understanding and the whole aspect, Pastor Omwoyo stood firm with the standards of the church, and that's what he wanted to maintain.
Well, to us as Seventh-day Adventist Church, we are regarded as conservatives in regards to some specific rites of the church, including the church weddings. When we are ordained as members of or as servants of this church, we swear to uphold the standards of this church. And when you see a function that you are officiating which is going beyond the standards, then you are called upon to bring the service to order.
Sanity.
To bring sanity.
Sure.
It's my taking that Pastor Omwoyo maybe was trying to bring sanity to that wedding.
In short, he did what is right, because I'm also trying to imagine from this angle that if he had not stopped them, waendelee na how they were, some were drunk, as it is said, some they wore dreadlocks, some their dress code wasn't pleasing. Still bado tungerudi kumpiga mawe tuseme, "Look, the Adventist church."
Look at the pastor. What did he do?
Yeah, he allowed them.
Yeah, and when we conduct church weddings, ultimately we are preaching. The purpose, the mission for the Seventh Adventist Church is to preach. In a wedding service, much as we are joining two partners in a marriage, matrimony, we are also preaching to the attendants.
True.
Through our dressing code, through our music. So that is why maybe he was prompted to bring sanity there.
And what is your message to those who are planning to marry soon?
I want to address our youth. When you are a member of a particular church, whichever engagement you are taking, whether a wedding or something of that nature, make sure that you respect and uphold the standards of the church. Because after all, our work is mission. Two, let our youth also be understanding. The officiating minister is there to guide you. The officiating minister has nothing to fight for and probably defend.
He's gaining nothing. He's losing nothing.
Nothing. He's just there to help you marry.
Sure.
So let us have, in my view, let us have pre-wedding engagement with the pastor.
Tuelekezane hivi na hivi.
Yeah, let the pastor give you instructions, give you guidance. That is what you expect. And then when you come to the wedding day, you are prepared of the expectations of the church.
Sure.
Yeah, and you are ready to comply. Lastly, we love our youth, and we are alive to the fact that even the people who attend our weddings, some of them are non-Adventists. We know.
True.
Because a church wedding is a private function, but officiated within a church premise. So we want to reaffirm our commitment to serving all denominations when it comes to such services without segregating you.
Thank you. Hayo ni maoni yake Pastor Mbaka hapa akitueleza kuhusu mwelekeo wake kuhusu Ile, yeah, binafsi.
Wangu binafsi. Yeah.
Is not
My personal opinion. I am not speaking on behalf of the Seventh Adventist Church, but I've given my personal opinion as a minister, As a minister, as Mbaka, and as one person who loves the youth.
As Mbaka. Yes.
I've given my advice.
Correct.
Yeah.
Thank you so much. Zidi kufuatilia mazungumzo haya kwenye Edel TV. Tunazidi kukuletea mengi na mengi zaidi. Karibu sana, mimi wako Edel Mark.